Ni nani?
Ilikuwaje? Yaani sio Pastor Dizombe pap roho yako.
Asante. Mimi mwenyewe nilikuwa naomba sana sana kwamba ikiwezekana Mungu anipatie mwanaume, na nilikuwa nimeweka vigezo vyangu kama vinne hivi,
Sikiliza hapo kwa umakini.
na nilikuwa naomba, sijajua kama ni nani, lakini nilikuwa naomba, namwambia Mungu, mimi nataka mtu wa 1, 2, 3, 4.
Sikiliza.
Amen.
Na nikaomba kwa muda wa miaka mingi. Lakini siku moja, kumbuka ilikuwa siku ya Jumapili, kuna
Bwana Yesu asifiwe. Tulia, relax.
nikapokea kabarua kadogo.
Ngoja kwanza. Unajua kuna watu wanafikiria haya ni mambo ya 2005, 2007. Hebu waambie na mwaka at least pengine wajue.
Ilikuwa mwaka 87.
Are you there?
Yes.
87 Jumapili mama anapokea kimemo.
Kimemi. Amen.
Nikapewa hako kabarua kadogo, kapande tu, kanatoka kwa Joseph Dizombe.
Hallelujah.
Anasema kwamba
Sikiliza, sikiliza.
kalikuwa kanasema kwamba natamani tuonane, tuongee mambo ya kiroho na ya kimwili.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumpe amina kubwa Pastor Dizombe. Tumpe amina kubwa Pastor Dizombe.
Amina.
Sasa huwa kuna majitu siku ya kwanza ya pili tu dada, unajua mimi nishakuelewa yani. Sifanye hivyo.
Mambo ya kiroho kwanza.
Mambo ya kiroho tuendelee kidogo kwa mama hapa.
Huko huko mbele ya safari.
Nikakasoma kale kabarua mara mbili mara tatu hivi. Kasema mambo ya kiroho, najua alikuwa anapenda sana kufundisha unabii. Kawa nimemuelewa kwamba ni mambo ya kufundisha neno la Mungu, lakini mambo ya kimwili mambo gani hayo?
Amina.
Nikajiuliza mwenyewe. Sikumpa jibu, nikanyamaza. Kwa hiyo tukawa tunaonana tu, sikumpa jibu kama mwezi mzima hivi. Tunaonana lakini sikumpa jibu lolote. Sasa siku moja ikabidi sasa nifuate kwamba tuweze kujadiliana. Sasa aliponiambia habari ya kwamba mimi nimejaribu kuangalia, nimekupenda, ikabidi na mimi nimuulize maswali, kwa nini mimi? Ni nani aliyekushauri uje kwangu? Akaniambia hakuna mtu yeyote aliyenishauri, ni mimi mwenyewe nimeamua. Kuna maswali mengi ambayo nilimuuliza akanijibu, lakini sikumpa jibu la ndio. Nikasema basi tuendelee kumuomba Mungu, kama ni mapenzi ya Mungu basi Mungu atajibu. Kwa hiyo tuliendelea kuomba kwa muda wa miaka 4.
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Minne tena.
Hivi wewe huyo uliye naye umeshakuomba hata dakika moja? Tunakaribia kumaliza na mama tuendelee kidogo.
Kwa hiyo baada ya miaka 4 basi tukaamua kusema sasa tukae pamoja. Mwaka 1992 Januari tukaamua kuwa pamoja. Na ndio
Tuseme amina.
Amina.
Tuwape amina.
Amina.
Safari ya miaka mingapi?
4.
Okay. Siseme kitu. Turudi kwa Pastor Dizombe. Pastor Dizombe, ulisema pia uliomba, si ndio?
Naam.
Na katika kuomba kwako ni vithibitisho gani ambavyo uliamini kwamba hapa Mungu ndipo amekuonyesha ndipo mahali sahihi? Katika maombi yako ulikuwa ukiomba kwamba ni nini kilichofanya uprove kwamba mama hapa ndiye?
Swali lako ni swali la msingi sana.
Naam.
Na nataka Niwaambie tu vijana ya kwamba kwa kweli ukiomba Mungu anaitikia, anajibu. Haya mambo yanafanywa kiroho. Kwa hiyo niliomba Mungu anipatie msichana anayempenda Yesu, atakayenisaidia kwenda mbinguni. Maana unaweza ukaoa alafu tena baadaye kusaidia tena na kuvuta shati mnashuka chini. Kwa hiyo Mungu anisaidie kunipa msichana ambaye atanisaidia kuokolewa mwisho wa siku nifike mbinguni. Na nikaomba msichana mwenye bidii, na nilikuwa napenda sana watu ambao ni maji ya kunde.
Amina.
Haleluya.
Nikasema ukinipatia design hiyo, alhamdulillah rahman rahim.
Ah?
Na mchapakazi, hiyo mtu anayejiheshimu. Na kwa kuwa tulikuwa tunaishi maeneo ya karibu, nilikuwa namuona. Kitu cha kwanza nilikuwa sikupenda kuchumbia mtu wa mbali ambaye simuoni, siwezi kumonitor yake. Kwa hiyo bahati nzuri nikawa nafuatilia sana huyu dada. Nilikuwa tunasali mimi mara kwa mara, akienda sekondari namuona, tunaimba kwaya pamoja, kwaya akiongoza vijana na yeye anakuwa.
Mbona mmeguna? Pastor, usubiri kwanza.
Kwa hiyo huku tunaimba huku na jicho lingine nakodoa.
Okay.
Lakini ninachoweza kusema ni dhamiri yangu tu. Mungu nilikuta ninapata msukumo, kitu ambacho kilisema msukumo kwamba huyu chumbia huyu, msukumo fulani hivi. Kaomba nikaona yani kana kwamba Mungu kwa kweli anatumia dhamiri yangu kunisukuma. Na nikaomba mimi Mungu nisaidie, nitakaposema mara moja nisikataliwe tafadhali, kama ni mapenzi yako. Nikikataliwa, unajua wanaume kuchumbia alafu mwanamke anakukatalia, unasikia vibaya. Kama ndiye basi, lakini piga hodi mara moja, hata kama nitaambiwa nisubiri, lakini mara moja ikubali. Hayo yote yalipoonekana kwangu, basi nikasema basi nashukuru, ndio maana ninaye.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mama, wapo mabinti hapa tunapoelekea mwishoni ambao huenda kuna kitu fulani Mungu anatamani uzungumze kwao. Wengi lengo lao ni kuwa na familia nzuri, wanatamani watu watakaokuwa na wenzi wao wazeeke pamoja, lakini pia waende mbinguni pamoja. Ni nini ambacho unawaambia mabinti wanaokusikiliza kwa makini mahali hapa? Karibu mama.
Asante. Labda jambo ambalo nataka kuwaasa wasichana, jue wasichana ni wahanga. Wavulana wanakuja, anakuja kama ana nia vile, kumbe hana nia. Jambo ambalo linatakiwa kama msichana, mtangulize Bwana mbele. Muombe Mungu akusaidie kumchagulia. Unajua macho ni madanganyifu. Unaweza ukaona kwa macho ya kibinadamu kwamba huyu ndiye, kumbe si. Piga magoti, funga, omba. Yaani kama kuna jambo ambalo wasichana wanatakiwa waombe sana, namna ya kupata mwenzi wa maisha. Kwa sababu vitu vingine unaweza ukakosea, lakini ukaja ukarekebisha kwamba hapa nilikosea, ngoja nirekebishe, na ukarekebisha. Lakini ukishapewa mtu utarekebishaje kwa mfano? Na kanisani nimeshafungiwa nira kwamba alichokuunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo utabaki unaumia humo ndani, utalia, machozi yatakauka, lakini bado uko humo ndani. Kwa hiyo mtangulize Mungu. Muombe Mungu akuchagulie mwenzi wa maisha ambaye utakuwa unaishi naye. Wavulana mara nyingi walio wengi ni wadanganyifu. Anaweza kaja yani kama kwa nia zote, lakini kumbe sio, ana mwingine na mwingine na mwingine na mwingine, anawapanga msururu. Halafu na wewe bila kujua ukasema nina mtu, kumbe mwenzako amekupanga kwenye mstari, anaangalia ni nani nitakayemchagua, na wewe unamsubiri kwa muda mrefu, mwisho wa yote anakwambia mimi namuoa. Na wewe ameshakuchelewesha, umekataa wengine, wamekuacha, mwisho unabaki njia panda. Kwa hiyo mtangulize Mungu akuonyeshe aliye sahihi. Funga. Wakati Aliyoshinda nilikuwa nampenda. Alafu nilikuwa nampenda kusoma Yusufu, kwamba ikiwa Yusufu alishinda, kwa nini mimi nisishinde? Japo wavulana wanasema haiwezekani, kwa nini wewe, yani haiwezekani, huwezi kuishi hivi hivi, haiwezekani. Lakini nikirejea kwenye Biblia namkuta Yusufu alishinda. Nikasema kwa nini mimi nisishinde? Nikawa na dhamiri kwamba ngoja na mimi nijaribu nione kweli sitashinda. Lakini Mungu si Athumani, akanipatia ushindi. Kwa hiyo natia nguvu wasichana, tutangulize kwanza Mungu. Mungu ni mwaminifu. Ukiwa mwaminifu kwake, na yeye hatakupa kitu kibaya, atakupa kile kitu kizuri ambacho wewe unatarajia.
Tumbariki mama.
Barikiwe na Bwana.
Najua yameshika na yamechoma. Fanyie kazi. Pastor Dizombe, hili ni jeshi ambalo Mungu amekupatia nafasi ya kuliongoza katika idara ya vijana pamoja na chaplainsia. Na najua umekuwa ukikutana na vijana wengi sehemu nyingi, lakini leo ni bahati ya pekee sana kukutana na vijana wa mtaa wa UDOM wakiwa wamekusanyika hivi. Wanatamani wasikie kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako, ushauri juu yao, ili kusudi na wao pia wakapate kufurahia mbinguni wakiwa na familia yao. Wakati Mungu akiwauliza, nimekupa watoto, nimekupa na mke, nimekupa familia, iko wapi kundi nililokukabidhi? Basi kwa ujasiri uwajibu, kundi nililonikabidhi hili hapa. Sasa unawaambia nini vijana ili kusudi wawe na mbingu ndogo duniani, lakini pia halikadhalika na mbinguni wawepo?
Asante sana. Maneno machache ambayo naweza nikawashauri vijana, kwa kuwa nimefanya muda mrefu sana na vijana, zaidi ya miaka 27 nafanya kazi na vijana mbalimbali. Zaidi ya miaka 27 nafanya kazi na vijana mbalimbali wa kanisani, mlangoni, Ninataka niwaambie vijana ya kwamba uaminifu unalipa.
Amen.
Uaminifu. Ishi maisha yako. Mungu naye hatakuangusha. Usitegemee kupata nyumba nzuri, binti mzuri, kijana mzuri kama wewe mwenyewe si mzuri. Kwa hiyo nawatia moyo chonde chonde vijana, iweni waaminifu katika maisha yenu, safi kwenye maisha ya ujana. Yafanyeni maisha yenu ya ujana kuwa safi. Nimejifunza sana kwamba katika maisha yako usikubali watu wa udharau ujana, watu wauchezee usichana. Wewe una thamani kubwa mbele za Mungu. Mbona unakuwa easy going, alafu nategemea utapata nyumba nzuri wakati mwenyewe unayaharibu maisha mapema kabisa, eh? Kwa hiyo nataka niwatie moyo chonde chonde, ishini maisha ya uaminifu, tii kwa Mungu na kanisa. Jambo la pili, jihusisheni na kazi za kanisa. Kazi zitakusaidia katika maisha yako ya kiroho. Kazi za kanisa. Ukiona wenzako wanaimba, imba na wenzako. Usibaki tu umekaa kaa tu kule. Usipojihusisha na kazi za kanisa, imba, pewa idara za kanisa, hudhuria vikao vya kanisa, semina, mafundisho. Usipocheza katika mazingira hayo ukabaki idle, shetani atakupatia cha kufanya. Idle mind is the devil's workshop. Kwa hiyo shetani anaangalia kijana ambaye yuko idle, hajihusishi, wenzake wanafanya hiki, wanafanya hiki, amenyamaza. Atakutafutia cha kufanya mpaka utashangaa. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili, na kwa kuwa muda wetu hauruhusu sana, nimesema mambo mawili, wenzangu amesema jamani, uaminifu
Atakayetetea imani hata kufa anapojaribiwa.
sema tufanye kazi
Mungu wetu atahitaji waaminifu wa kweli
sisi pia katika neno kadhaa.
kurithi uzima wa milele. Ni nani Yusufu wa leo kati yetu?
Bariki pia
Ni nani mwaminifu wakati wote
maisha kama haya.